Kusema kweli, wimbo ambao umetupa mbawa za kupeperuka ulimwengu mzima ni Jambo Bwana.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
Naitwa Billy Saro Harrison.
Naitwa John Katana Harrison, wengi wananiita Bishop ama Katana.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana.
Kolola, embe dodo, embe dodo, limelala mchangani.
Bendi ilibuniwa mwaka 1972 tarehe 12 Disemba, na tulipobuni bendi hino ilikuwa hatuna vyombo, ilikuwa tuenda tukiomba tupewe nafasi na bendi zingine kupiga angalau wanapopumzika kwenye tamasha zao.
Mama zoea, mama zoea, ulimwengu wa sasa si mtu.
Mama yetu marehemu aliona mahangaiko yetu akatununulia drum set yetu ya kwanza kutupa motisha.
Sasa mama akawa ameshaiona kwamba kwenye family, sasa yeye siku zote alikuwa akisema hii kitu pengine ndio ambayo itakuja enua jina letu sisi na jina la baba yenu na nini. That was kila akitamka.
Aha. Wamshema, wamshema.
Mara nyingi kabla kwenda kupiga mahali huwa tunatafuta kujua ni aina gani ya miziki inayopendwa katika yetu sisi, unaona.
Sasa unajua Tanzania tulipokwenda hata tukupiga jambo. Wao tulipofika kule watuambia pigeni mduara, yani chakacha ile. Ushaona?
So tumepitia changamoto za kifedha, halafu changamoto za kutokueleweka, especially tulipo sasa kuwa tumeanza kuwa vibarobaro, wengi tukachukua mtindo huu wa nywele, watu wakimpigia mama wasema watoto wako washaharibika, wanatumia mihadarati na nini, unaona. Ili hali kama mimi sijawahi tumia chochote kutoka nzaliwe, pombe sijatumia, na wengi huyu hanwi, wajua, kwa sababu ya hizi nywele ikasababisha paka pia tukabaniwa kwamba hatuwezi kuonekana kwenye runinga ya TV ya KBC kwa muda, kwa sababu tuliambiwa tutaharibu watoto, na sasa tumepitia.
Wapotea mtoto mzuri kwa kunywa chang'aa.
Kutokana na vile mama alivyo instill discipline kwetu, ukishatoka stage ukikaa na wale wamekuja kwa starehe, wewe umekwenda ofisi. Mpaka leo kila wanaokuja hata wakiingia katika hii bendi huwa lazima tukae tuwaambie hino si bendi, hino ni institution, ni kampuni. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mlevi, hapa si pako. Ikiwa wewe ni mtu wa kutumia mihadarati, hapa si pako. Ikiwa wewe ni mtu wa mgukaa, hapa si kwako. Ikiwa unataka kuwa hapa, hizi ndio sheria zetu.
Haya, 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 kila mtu mkono juu.
Sasa kwetu tatizo linakuja kwa wasanii chipukizi katika utumizi wa lugha ya Kiswahili zaidi, kwa sababu na unisamee, kwa Kiswahili kuna sehemu ya mwili uweza kuimba kwenye nyimbo, ukisema makalio, mtoto mtu mzima hata haita, lakini ukitaja lile neno lake halisi kwenye wimbo inakuwa yaingia kidogo kwenye matusi. Sasa vijana wapya wao utaja lile neno kabisa, unaona. So pale ndipo palipo na matatizo, na si wote, narudia, si wote, lakini wengi wao lugha ni shida. Sasa tuna mikakati hapo katikati, tumeshirikiana na wanamuziki wachanga, maproducer wachanga, wanachukua miziki yetu iliyovuma wanaifanya, na wengine tunaimba nao. Na pia sasa tuko katika hali ya kutayarisha miziki mipya yote zilizopendwa na miziki ya chakacha Na miziki yetu ya kawaida. Kabla ya mwisho wa mwaka kufikia tarehe 11 Disemba mwaka huu tutakuwa tushatoa miziki hiyo, ili kwetu sasa itakuwa miziki yetu itaishi baada ya sisi tushaondoka kwenye ukumbi wa ama fani ya muziki.